Ndiyo, habari gani mwana michezo? Karibu na karibu tena mtazamaji wa Mponela Update. Mimi naitwa Michael, wengi wanapenda kuniita mtaalamu wa pasi za mwisho. Ni siku nyingine, ni wakati mwingine ambao tumekutana hapa kwenda kuyazungumza yale ya kimichezo ambayo tumekuandalia yanayopatikana katika ulimwengu wa soka. Kuna mambo mengi kweli kweli mtazamaji wa Mponela Update, lakini mimi kwenye mengi nitakupatia machache ambayo ni ya muhimu kweli kweli na ambayo utaweza kuyafurahi zaidi na kuweza kuendelea kuifuatilia chaneli yako pendwa kabisa ya Mponela Update. Na habari kubwa ambayo ninayo hapa ni kuhusiana na mechi ambayo itapigwa leo jijini Paris pale Ufaransa. Bwana ni Senegal dhidi ya Peru. Na tukirudi nyuma hapo bwana, unatambua kwamba Senegal ni mabingwa wa AFCON ambayo ilikuwa inafanyika pale nchini Morocco. Na Senegal baada ya kukutana na Morocco katika fainali, Senegal wakaibuka mabingwa wa AFCON. Lakini pia hivyo hivyo baada ya Senegal kutoa ubingwa, fainali ilikuwa ina utata kweli kweli. Mwisho wa siku Morocco wakaja kutawazwa mabingwa baada ya sekeseke za hapa na pale, lakini Senegal hawajakubaliana na hilo. Na habari kubwa ambayo nataka nikupatie hapa mtazamaji wa Mponela Update ni kwamba leo pale Paris Ufaransa, mambo ni boom boom, mambo ni bulbul. Yani ukisikia mambo ni boom boom, mambo ni bulbul. Senegal imejaza uwanja wa watu ambao unabeba watu 80,000 pale Ufaransa. Na lengo ni kwamba bwana Senegal hajakubaliana na hali ya kupokwa ubingwa kizembe. Na Senegal leo kwa mara nyingine wanaenda kutambulisha kombe lao, kulitangaza rasmi. Ni kwamba hajakubaliana na maamuzi ambayo yametolewa na CAF. Bado kuna sekeseke nyingi, lakini hivyo hivyo pia Senegali jezi zao walizozindua zimekuwa na nyota mbili. Kwa maana zile jezi za mara ya kwanza ambazo walitaka wazitumie, kwa mara nyingine tena wameenda kuzirekebisha kwenye makampuni ambayo wanafanya nayo kazi kwenye uzinduzi wao wa jezi. Na sasa Senegal watatumia jezi yao ambayo imetambulishwa leo, ni jezi ambayo itakuwa na nyota mbili. Sekeseke limekuwa likiendelea kweli kweli. Wengine wanadai kwamba Morocco ndo bingwa au Morocco ndo bingwa wa kuandikwa tu kwenye peji za watu, lakini sio bingwa ambaye ametawazwa rasmi kama Senegal anavyodai. Bwana, na kinachodai ni kwamba shirikisho la soka la Senegal limetangaza rasmi kuwa tiketi zote za mechi yao dhidi ya Peru zimeuzwa mapema kabisa. Mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Stade de France uliopo Paris kama ambavyo nimekwambia, ambao una uwezo wa kubeba mashabiki zaidi ya 80,000 na sasa umejaa full house. Ukisikia full house kama ila ya uwanja wa Benjamin Mkapa ambao inachukua watu 60,000, basi wao pia wamejaza full house ya watu 80,000 kwenye uwanja wa Stade Ufaransa di Capo. Lakini pia tukio ni sehemu ya maandalizi kuelekea mashindano ya AFCON ambayo yatafanyika tena 2027 hapa Tanzania. Lakini pia hivyo hivyo ni maandalizi pia ya World Cup ambayo yatafanyika nchini Marekani ambayo yatafanyika mwezi Juni. Kwa Senegal wameendelea kujifua kweli kweli, lakini pia wameendelea kujiandaa baada ya hivyo. Kwa hiyo Senegal, timu ya taifa ya Senegal inaonekana kuvutia mashabiki wengi duniani baada ya kucheza mchezo mzuri dhidi ya Morocco. Lakini kwa sasa watu wengi walikuwa wakipingana sana sana na kitendo ambacho Senegal ilifanyiwa na CAF, shirikisho la mpira barani Afrika, baada ya kuwanyang'anya kombe hilo. Lakini Senegali wao bado hawajakubaliana na hayo maamuzi, na leo ndo siku ya sherehe yao baada ya ile paredi ya siku 7 iliyopigwa Senegali. Sasa leo Senegal wao watalitambulisha rasmi, kwa maana watapingana na uamuzi ambao CAF wameuleta. Wao wanaamini bado kwamba kombe ni lao. Hii hapa inaonyesha ni nguvu gani ambayo ipo kwa sasa kwenye soka la Afrika na ni jinsi gani timu kama Senegal zinavyozidi kupata umaarufu kimataifa. Bwana mtazamaji wa Mponela Update, swali linabaki kwamba je, Senegal itaendelea kutamba na kuchukua tena ubingwa wa AFCON kama ilivyochukua saizi? Mimi huko sipo, nataka komenti yako pia uendelee kuweka hapo. Na pia unadhani Senegal ana nafasi ya kutoa AFCON inayokuja ambayo itafanyika kwenye nchi za East Africa kwa maana ya Tanzania, Kenya na Uganda? Andika maoni yako na usisahau kusubscribe kwa update kali kama hizi. Mimi naitwa Michael, wengi wanapenda kuniita mtaalamu wa pasi za mwisho. Ulikuwa nami moja kwa moja kwenye exclusive za Mponela Update. Endelea kuifuatilia channel hii, ongeza familia kwa kusubscribe na uweze kupata vitu vizuri.